Kimsingi mwanzoni NFRA ilikuwa inajulikana tu kama ni wakala wa hifadhi ya chakula cha taifa. Kwa hiyo jukumu letu lilikuwa lile la kununua na kuhifadhi, kugawa chakula cha maafa na kuzungusha. Na ilifikia hatua kwamba tunaweza kununua mahindi shilingi 500 tukauza shilingi 50 au bure. Lakini leo nimefarijika hapa, wanaambia kumbe hata kile cha tuko nazo jua bure kwa waziri mkuu, lakini tunadai leo mpaka, si ndio? Lakini ukienda kwa undani huko huko nyuma ilivyokuwa, hata hilo deni inawezekana tunadai bilioni hizo 167, lakini ukilinganisha na bei tuliyonunulia ilikuwa ni kubwa kuliko bei tuliyouzia. Huo si ndio ukweli jamani? Maana ilikuwa tunauza shilingi 50 kwa kilo, shilingi 100, lakini wakati mwingine tunanunua 700, 800. Mwakani serikali tunaleta hela zingine. Sasa kwa sasa serikali tumesema kwamba pamoja na majukumu hayo yataendelea, lakini NFRA tunataka mjiendeshe kibiashara, kwamba hata kama unatoa mahindi unapeleka sehemu nyingine, kwa sababu tulishasema kwamba hatuna chakula cha kugawa bure, bali tunapeleka chakula cha bei nafuu ili kudhibiti mfumuko wa bei, lakini pia kuwapa unafuu wananchi waliokuwa na uhaba wa chakula mahali hiyo, ili kupeleka chakula cha bei nafuu kwamba kila mmoja iwe rahisi kukifikia na kuhakikisha kwamba upatikanaji wa chakula unakuwa kwa watu wengi zaidi. Sasa katika hilo kwamba pamoja na majukumu yote yale ya msingi ya zamani matatu, tumeongeza jukumu hili la nne kwamba NFRA sasa ifanye biashara. Na tukizungumza ufanye biashara, ni matarajio ya serikali kwamba mtafanya biashara kwa faida. Kwa hiyo kama tunaanza mfano, natoa bajeti ya mwaka huu bilioni 15 ambayo tutawapa muda sio mrefu, tunaamini mwakani bilioni 15 zitakuwa bilioni 17, 20, 25. Hatutarajii ziwe 14, 13 au 10. Ndio msingi wa kufanya biashara. Kwa hiyo kama jukumu ni hilo la kufanya biashara, ukiona kwamba hiyo biashara mnaenda kununua inakwenda kula mtaji, unakwenda kupata hasara, acha. Kanunue tu yako ya hifadhi ya mahindi, yaliyobaki ile biashara acha. Na sababu unaoambia kwamba naona nikinunua siwezi kupata faida. Kwa hiyo hakuna msingi wa kununua hayo mahindi. Lakini pia niendelee kuwapongeza kwa usimamizi mzuri wa ujenzi. Mmeniambia hapa kwamba vienge hivi na maghala yatakamilika mwezi mingine ya 6 sehemu kubwa, mingine ya 8, na ghala moja litakamilika tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2021. Hongereni sana kwa usimamizi huo, lakini wapongeze zaidi kwa sababu haya maghala kama tungetumia kampuni ile ya mwanzo ya Kichina, gharama yake ilikuwa mara mbili ya gharama ya sasa tunayotumia. Lakini kwa uzalendo wenu NFRA kwamba mliweza kujikokotoa wenyewe, lakini kwamba leo tunajenga maghala haya na vienge kwa kutumia kampuni ya Poland nusu ya gharama ambayo ile ilikuwa tulipe kwenye kampuni za Kichina. Kampuni za Kichina ilikuwa zaidi ya bilioni 120 hivi. Leo tunajenga kwenye bilioni 53, eh? Si ndio? Bilioni 53. Kwa unaona ni asilimia 50 ya gharama za mwanzo. Lakini pia tungetumia bilioni zaidi ya 120 pale mwanzoni kwa uwezo wa, yani ule uwezo ulikuwa kama square meter kama 60, eh? Lakini sasa hivi tumeongeza mpaka kwenye, kwa mfano kwenye magara, si ndio? Kwenye vihenge. Mwanzoni vile vihenge pamoja na gharama yake ilikuwa kubwa, lakini uhifadhi wake ulikuwa ni kama tani 60,000 tu. Lakini sasa hivi gharama zimepungua, lakini uwezo wa kuhifadhi vihenge vile unakwenda mpaka tani 90,000, zaidi ya tani 30,000 kuliko. Kwa hiyo mmeokoa fedha, lakini pia mmeongeza uwezo wa kuhifadhi. Hongereni sana. Huu wote ni uzalendo.
Na mnajitafasiri namna gani kwamba mmebadilika watumishi wa serikali? Yaani sasa tunakwenda kwenye uzalendo, tunatanguliza maslahi ya umma mbele zaidi kuliko maslahi hapo mengine.